Ni aje bro?
Salama kabisa.
Kwa majina tuambie unaitwa nani bro?
Mi naitwa Laban Randaro Oduor.
Laban Landaro Dur.
Yes.
Laban, mtaani ni wapi?
Mimi nyumbani naishi Mumias Sugar.
Eh.
Utanipata huko. Kama unajua shule inaitwa Shikalami hapo.
Sasa bro, mi niko na swali kwako.
Uliza.
Uko ready?
Mi najibu.
Mi nataka uniambie like ni kitu gani dem ashai kufanyia yenye hutawahi sahau kwa maisha yako?
Ukisema wanawake, ukisema dem ni mmoja, wanawake.
Ah, wanawake basi.
Eh.
Ehe.
Mwanamke kukuja na mtoto ni sawa na kununua shamba yenye iko na kesi. Juu wakati umeenda job, gaidi ameenda kazi. Wakati umerudi, bwana amerudi na yeye.
Wazee bro unanikoroga. Ati unasema nini?
Ukienda asubuhi wanasema bwana, wanasema gaidi ameenda kazi.
Ehe.
Ukirudi jioni, bwanangu amerudi. Lakini mchana anaongea na bwana yake, ex boyfriend. Wakati wewe utagombana naye, anarudi kwa bwana yake. Hiyo ni number one.
Ehe.
Number two ni mwanamke kuja na mtoto.
Ehe.
Anakudanganya ni mmoja, kumbe ni wawili, ama mwingine ni wa dada yake ameacha kwao. Ikifika saa wakati mnakosana kidogo, ndio utajua kweli kwako alikuwa amejikinga mvua. Anarudi kwa bwana yake.
Ehe.
Sasa wewe kwako amejikinga mvua na anakuharibia wakati. Aya, mwingine umemuoa hivyo ako na mtoto hawezi kuzalia. Kwani nilikuwa nimeitisha mbolea kuja ajaze choo kwako?
Bro, uko na hasira na mademu.
Hapana, ni ukweli kwa sababu kama unajua hata uko na watoto saba na unasema ati bwana mwenye unaenda kuoleka kwake akukubali na watoto saba. Wewe huoni huyo jamaa hata maisha yake kuamka ni ngumu kwa sababu hiyo majukumu umemwekea.
Na niulize bro, wewe unachukuliaje like mtu kuoa dem ama kudate dem mwenye ako na mtoto?
Hiyo kama tutakuwa tumeweka mkataba, kitu ya kwanza ataacha mtoto kwao ama apeleke kwa kina bwana. Mtoto akisomea huko pia anajulikana kwa jamii ya huko. But akifunga shule anakuja mahali pia mimi naweza na msupport. Hiyo ndio njia yenye inaweza saidia. Lakini hata bwana akiwa mbali akituma pesa, bibi anamdanganya niko single, bado nakaa peke yangu. But pesa yenye anatuma tena nakula na nyang'au yenye anaishi naye.
So wewe unasema like yes, unaweza marry dem mwenye ako na mtoto but unless kukuwe na condition.
Tunapangana.
Aha.
Yeye kama anaishi kwangu, mtoto akae kwao. Mtoto akifunga shule anatembelea mama yake. Bado anajua wazazi wake wangapi? Wawili. Sasa hiyo ndio itasaidia. Lakini ukisema ati nimechukua pamoja na mtoto nimepeleka shule, wakati tunakosana kidogo, anaharibu kwangu kabisa, lakini bado anaunda kwake mahali alitoka kitambo. Wewe unaona mtu mahali alitoka atarudi huko. Na ndio unakuta mwenye amezaa na mtu huyo ndio bwana yake, mara mingi huwa inafanyika. Na ndiye anarudi kwa bwana yake.
Lakini bro, kuna kuanga na wale unapata hadi masingle mother waliachana maybe na baby daddy kitambo. So let's say ume fall in love na yeye, si ndio? Uko ready kukaa na yeye kwa ndoa. Like utashughulikia huyo mtoto ama utawapenda wote ama unaweza mwambia wewe unamtaka yeye peke yake ama mtoto akae nyumbani?
Nimekuambia uongo ni mingi. Uongo ndio mingi. Uongo mahali nakujia yeye, mnaongea naye vizuri. Lakini wakati umeenda job, yeye ako na watu wake anaongea nao. So hiyo simu hata ikipigwa usiku anakuambia ni mama wa kibanda ananipigia simu. Na hata vile imeseviwa unaweza kuta imeseviwa kibanda, ule mtu wa makaa, ule mtu wa nduthi. Lakini wewe ukichukua namba ya simu na upige na ujifanye cousin, utakuta hao watu ni wapenzi.
Bado anapendana
Bado wanapendana. Sasa wewe kazi yako, wewe ndio unafinyika. Mahitaji ya asubuhi saa 7 jioni ni wewe.
mtu mmoja.
Wewe ni mtu mmoja, mtoto wake ni wewe unaangalia. Na wewe pengine ni kijana hujaoa. Wewe uangalie siku gani utaoa wako mwenye utakaa naye. Umekaa naye 10 years. Huyo mtoto mfikishia hata secondary junior. Wewe unaweza utaanzaje tena kimaisha? Si ukianza nyuma wenye ulikuwa nao umri yako wameshaenda mbele. Sasa utafanya nini?
So hiyo inakuanga ile hofu like unaona maybe ukisomesha huyu mtoto ama maybe ukimsupport maybe hapo mbele in future akiwa mkubwa anaweza kugeuka.
Atageuka kupitia mama, kwa sababu wakati mnakosana na bibi anajionyesha yeye ndio kusema na kutusi mbele ya watoto. Sasa ile umeenda kazi, mama anaongea na watoto wenye alikuja nao, wanakaa lugha moja. Sasa unapata pia mtoto akitembea pale, alikuja akiwa mdogo, akiwa anakuheshimu. Imefika mahali mtoto hata ako na nguvu ya kukutupia mkono.
Sasa hapa unaanza kujiongelesha mapema. Kama utajiongelesha mapema, next utapigwa. Hawa watoto pamoja na mama watakutandika. Kwa hivyo vitu mingi hatafanya kwako. Hata kwenyu kujenga nyumba inaweza kuwa ni ngumu juu. Anakuambia tuishi kwanza tujipange, but si kujipanga ni wewe unasomesha watoto wake.
So niulize, kuna hii swali watu wanashinda wakiuliza like, is it possible, like inaruhusiwa kwa mwanaume kudate dem ambaye ni ako broke?
Hey, bado pia ni ngumu. Juu mwenye ako broke yeye amefuata pesa yako kazi. Huyo ako kazi.
Ehe.
Lakini mwenye anajua ndoa ni nini ama mapenzi ni nini, yeye atakupenda vile ulivyo. Ukikosa leo mnalala njaa. Pia nakupea nguvu asubuhi, hata ukunywe tu maji glasi moja, mahali unaenda ufanikiwe. Lakini ule mwenye amelala njaa na kutusi, na uamke na utoke na matusi, pia baraka hakuna mbele. Tarudi tu vile vile.
Wewe unaweza date dem ako broke?
Hai, bado ni kibarua, siwezi.
Kwa nini bro?
Huyo ni pesa amekujia. Juu amekukubali kwa sababu ako broke, ndiye apate ya tumbo.
Ehe.
Na kesho akipata jirani yako pia ako na ya tumbo na una, hataenda.
Sasa juu huwezi date dem ako broke. Let's say uko na dem yo broke, eh?
Aha.
Na umuone maybe anaenda maybe kudate na vijana wengine ama wa baba na uko naye kwa relationship. Wewe unaweza kubali hiyo ama unaichukuliaje?
Ai, sasa itabidi hata nitoe panga.
Acha bro.
Si ni ukweli? Juu sasa uko kwangu, uko kwa wale majamaa. Sasa ukishapata ugonjwa ni mimi nimekupea ama ni nani? Na pia ugonjwa si utaniletea. Na ukishaniletea na wewe mwenyewe ulikuwa nayo, tutabaini nani alileta. Juu mwanamke anakuwa tayari kujitetea. Hata Yesu mwenyewe ukiangalia wakati alikuwa na wanafunzi wake, uliona mwanamke
Eh, kuna.
kwa wanafunzi 12?
Hapana, lakini kulikuwa mwanamke.
Na nasema kwa wanafunzi wake, uliona mwanamke?
Hapana. Ah.
Yesu alitairi. Ah, swali tu. Yesu alitairi.
Hapo siwezi kuambia, sijui bro.
Ah, Yesu alitairiwa.
Alitairiwa?
Alitairiwa. Uliaiona ameoa mwanamke?
Hapana.
Bas, wewe jua maneno, wewe unaitwa nani? Wewe ni mwanaume. Unajiita men. Mwanamke anajiita aje?
Women.
Sasa women ni leta ngapi? 5.
Mm.
Na Satan ni leta ngapi?
Sata. Eh, si ni tano.
Sasa unaona watu wanaenda pamoja. Alafu men ni leta ngapi?
Tatu.
Sasa men kama ni leta 3 na God ni leta ngapi?
Tatu.
Wewe uone wewe unakaribia nani? Yesu.
Ah.
Wewe uone hata Adamu tu alikuwa amelala. Hana mtu na amerelax na wale wanyama tu pale forest. Akaona acha nimuundie guide moja. Ndio sababu hata wewe mwenyewe ulikuwa umelala wakatoa ndevu, wakaundia ndani ndevu. Na ndio unaona unapenda ndevu. Kama huna ndevu tena hawasikiangi vizuri. Si ni ukweli?
Kwa nini mademu wanapendanga maboys wako na ndevu?
Nimekwambia ndevu walitoka ndani ya ndevu. Sio bavu vile wanasemanga. Wasema tu bavu, lakini huyo jamaa alilala wakang'oa mandevu.
Yeah.
Wakaunda ndani ndevu. Sasa akiona kitu iko na ndevu anafurahia sana. Hata iwe ni mbaya lakini iko na ndevu. Ako sawa.
Wewe unachukuliaje hii point mko kwa relationship lakini mwanaume ndo anatuma pesa sana kwa mwanamke?
Sasa hata wacha mwanamke ako kazi ya government, wewe ni hustle unauza, tuseme unafanya scrap. Lakini unajua pesa yako ni wewe na bibi mnatumia. Pesa ya bibi ni yake na watu ya kwao. Wewe umewahi wapi akitoa pesa?
Kuna hao wenye wanatoa.
Ah, mwenye anatoa ni ule amekuoa. Twende kwa ukweli.
Mhm.
Mwanamke anakupeaje pesa wakati yeye amezitafuta peke yake? Anakupeaje hiyo pesa?
Mbona wanaume wape wanawake pesa?
Hiyo ni tabia wanawake wamezoea. Yeye anajua tu akioleka afanyiwe kila kitu. Swali ni nisipokupea pesa hatutaachana. Na si arudi kwao. Kwao baba yake na mama yake wakuwa wanapeana wapeanani, si wanaishi tu kwa sababu ya amani.
Ehe.
Basi huyo demu akianza kutembea kesho ataolewa. Ni wangapi sasa wamefikisha miaka 30 kuendelea?
Mhm.
Wamefikisha miaka 30 na kuendelea.
Mhm. Mhm.
Umaiona hajaoleka, inakuwa rahisi kuoleka.
Ngumu.
Msichana akifikisha miaka kuanzia 27 akiwa kwao, stori ya kuolewa sahau. Na ndio unaona sahii kuna single mother miaka 45, miaka 40. Unasikia mtu anakuambia nimekaa miaka 10, hao wanaume wanipendi. Bana, tabia yako ndio mbaya.
So ni age gani yenye msichana anafaa kuolewa?
Hata awe mdogo au mkubwa, kitu ya kwanza ni heshima.
Wewe kama hujiweke heshima, hata ukue ukubwa, ukubwa ni bure. Wewe hujui kuna wazee wawili walisoma shule moja. Na wazee kuna mwerevu na mjinga, kuna mwerevu na kuna mjinga. Na walisoma darasa moja.
Darasa moja.
Lakini kwa kijiji wakati umefanya makosa, wanakuambia enda wale wazee wakushauri. Wewe unajua nani alikuwa mjinga kwa wazee?
Hatujui.
Wote walisoma darasa moja, mjinga na mwerevu. Lakini inamaanisha juu wamezeeka wote. Hakuna masomo pale, ni uzee inaongea. Sasa unaambiwa enda wale wazee wakupea ushauri. Sasa ni sawa pia na masomo, unaweza kuwa unasoma lakini kuna mahali masomo hayahitajiki. Sasa mwanamke amesoma, ndio. Amefika college, bado anasoma. Anasoma kubaini nini? Kwa Biblia iliwekwa masomo. Kwa Biblia iliwekwa masomo, lazima usome kwa Biblia.
Sijapata hiyo verse.
Basi walisema enda mjaze dunia. Kujaza dunia ni nini? Kujaza dunia ni kusema nini?
Wazaana.
Watu wazaane. Wakusema endeni msome. Kama hiyo verse iko, enda uliza pastor akuambie wapi wameandika watu wasome.
Eh. Eh.
Hiyo verse akupee. Na ndio unakuta mwanamke mnakosana na kutusi shetani. Wewe umewahi shetani na macho?
Hapana.
Si mwanamke aliongea na shetani kwa shamba la Edeni? Nani aliongea na shetani?
Mwanamke.
Bas, sasa sisi tuko wapi? Sisi hatujui hiyo maneno. Sasa kutusi shetani, yeye anamaanisha alionana na shetani ambapo sio wewe. Hey.
So niulize like, wewe unachukuliaje cheating kwa relationship?
Kudanganya kwanza inaanzianga simu imeisha moto na ni uongo. Simu yako inaishaje moto wakati uko kwa nyumba ya stima?
Si maybe ametumia simu mpaka ikaisha moto.
Alikuwa anatumia kufanya kazi gani ya ofisi?
Si kuchat, kuingia TikTok, nini kuona YouTube.
Mimi kwangu kama utaolewa itabidi nikununulie simu ya mulika mwizi. Pengine tu avoid mambo ingine juu mwanamke asubuhi wewe umetoka yako TikTok.
Bro, sasa hana kazi ya kufanya, si ako kwa nyumba.
Na sasa nguo amevua. Hiyo ni swali. Si nyumba bado ni kazi kupanguza, kupanga, kuandaa mzee kama watoto wameenda shule, hiyo ni kazi yake. Wewe mwanaume
So kumaanisha mwanamke kazi yake inafaa kuwa kazi ya nyumba.
ni kazi ya nyumba. Juu wote mkiwa kazi, tunakutanga bibi ameweka makucha kama ya shetani na anaenda kazi na wewe unaenda kazi. Hao watoto wako wanakosa kitu fulani kwa mama yao. So inabidi wewe ulete maid ama mama alete maid. Lakini maid vile atatunza watoto wako zaidi, itabidi upewe pia mimba maid. Huyo ndiye si akizaa ndiye atakuja tuunganishe.
Bro, sasa hiyo si ni cheating?
Sio cheating. Mama hajui kazi ya nyumba. Sasa maid amekuja anajua yote, sitaandika maid. Sasa mama ako hapo anangoja watoto na kila kitu anafanya nyumbani. Mi kazi yangu ni kuleta chakula, ile pesa ningempea mshahara, hiyo ni pesa yake ya mahitaji ya boma. Sasa ile nimeandika maid nimpe 8,000 kila mwisho wa mwezi. Uongeze gharama ya watoto, uongeze ya bibi yako, alafu kuja uangalie nyumba ni ya shilingi 7,000 kwenda mbele.
Sasa wewe unaruhusu aje kulala na maid wakati uko na wife?
Mimi ni wakati wife ameshindwa kazi yake, kwa sababu siende ameshindwa ndo tulete maid.
Kazi kama gani bro?
Najua angekuwa anafanya na bibi mzuri hawezi kuruhusu ulete maid kwa nyumba. Mwanamke mwenye ako na akili. Na kama itawezekana mmekaa chini kuleta maid, bibi afanye kazi yake, maid afanye kazi yake. Kazi ya maid sio kutandika kitanda ya bwana. Kazi ya maid sio kupikia bwana yako. Maid, mama ako na gas ndani ya bedroom. Akiingia yeye anapika na mzee wake wapi? Bedroom. Apelekee mzee wake maji kwa bafu. Lakini kama akupelekei maji kwa bafu ni maid. Chakula ni maid. Chai ni maid. Sasa sitabidi pia wewe mwenyewe ukuwe mtamu wa maid. Hey, juu sasa umemlinda kila kitu.
Ah bro, mimi nauliza like, let's say kama nawaka anafanya kazi. Pia unafanya kazi, si ndio?
Ndio.
So aim yenyu ya kukomboa huyo maid ama kuleta mfanyakazi wa nyumba ni asaidie kazi ambazo mke wako hawezi fanya kwa sababu pia anafanya kazi.
Mwanamke unamkuta na mdhulumu sana. Anaweza mpea mpaka nguo za ndani kufua. Na hiyo sasa tunaona hapo unaweza kuta hata amechukua zile nguo zile boxer za mwanaume ampee kufua. Sasa inaonekana huyu ndio bibi. Sababu bibi kamili anafulia bwana yake kuanzia boxer na vitu zingine.
So kumaanisha wewe unaweza acha mke wako kwa sababu ya maid.
Yes, kama maid anachunga vizuri itabidi nikae na maid. Juu hiyo kuchunga anachunga Inaonyesha ni mfano tu hajachunga zaidi. Hiyo ni juu juu. Kwa hivyo akiingia ndani deep sana, juu unakutanga mpaka anacheza na watoto ni kama ni yeye amezaa. Sasa unaona ameweka upendo kwa watoto karibu, na bado tena ukimzalisha achanganye watoto, mapenzi inakuwa ile mrefu.
Lakini bros, kuna ile boundaries ya mfanyakazi na boss.
Hakuna boundary inakuja wakati mama mwenyewe ako na heshima. Bila mama kukuwa na heshima hakuna boundary. Kama unaweza tuma maid kwa nyumba ya bedroom yenu kwenda kutandika kitanda, kupanguza hiyo bedroom, na pengine maid amezoea inafika masaa anaenda kupanguza, na bwana ametoka kazi ghafla, amekuta maid amevaa ile nguo nyingine ya appetizer. Nini na happen next? Juu mwanaume tu ni mwanaume. Mtu asikudanganya ati kuna mwanaume mzuri. Mwanaume ni ule mmoja tu, ule mmoja. Tulisoma shule moja. Na pia wanawake nao walisoma shule moja. MWANAMKE akikudanganya hii mtu ako na experience atajua hii nimedanganya. Bibi ataendaje? Atakujaje kutembelea date mwanamke? Alafu simu yake haipigwi. Unafaa ujiulize swali. Kwa sababu hiyo simu unakuta imewekwa flight mode. Yaani yeye amepanda kwa ndege na huna habari. Si ni ukweli?
Hey, bro niulize, eh? Like wewe unachukulianga aje hii tabia? Let's say siwezi sema tabia, lakini unapata ni kama mazoea. Wasichana wadogo unapata wana date watu wakubwa kuwaliko, let's say wazee, siku hizi wao wanaita wababa. Wewe unaichukuliaje saizi? Kwa sababu hiyo ndio kitu ambacho nasikia kina trend saizi. Maybe vijana wanaenda kutafuta wamama, wasichana wanatafuta wababa. Yaani mpaka hii relationship ya young men and nini and women kama imekufa kabisa.
Sasa hiyo inakuja kwa sababu hiyo ni tamaa ya kwanza. Hata ukianza unaanza na hostel, hiyo ni tamaa. Saa hiyo angalii wewe ni handsome ama unakaaje. Bora tu pesa iko, mambo imeisha. Msichana tu amekupenda hivi, lakini umesahau anakupenda kwa sababu ya pesa yako.
Sasa uko wapi?
Pesa ikikatika, basi uhusiano imeisha. Kuna mapenzi hapo?
Sasa unasema wababa wako na pesa mingi sana.
Ndio nasema yeye ameenda pesa, si ati ameenda mapenzi. Yeye ameendea pesa. Na pia mbaba anajua pesa yangu inatumika kwa sababu ako na wewe sahi, na hata ukitoka kuna mwenye amepigiwa simu anakuja. Kwa hivyo yeye like ni kama anakula pesa zake. Sasa wewe umeenda kukula pesa ya mbabas, lakini wakati utagonjeka, hiyo lawama inarudi kwa mama yako mzazi. Like mimi naona wangetoa kitu inaitwa hostel kwanza hapa Kenya.
Kwa nini bro? Na hiyo ndo wanafunzi ambao wanatoka mbali lazima wakae kwenye hostel ndo waende shule.
Sasa kukaa mbali inakuja na issue ya hiyo kijiji yenu. Mnatafuta mama mwenye amekoma na mbaba mwenye anakaa kwa hiyo kijiji, wanakuja town, wanatafuta nyumba hata kama ni ya room 4 ama 6, inapangwa ndani vitanda, lakini moja inabaki kama ya kufanyia watu yao wa kijiji nyumbani wasipotee. Kila jioni ni kama unachukua register, lazima wakuwe nyumbani wakilala. Si ati by Friday watoto wameenda kulewa kuliko wazazi yao. Sasa mtoto ameenda kulewa kwa pesa yenye ulimtafutia aende asome.
Lakini si amekuja kusoma shule.
Amekuja kusoma na ulevi inatoka wapi? Friday watoto ni walevi sana. Hey.
So unasema hostel haifai kuwa.
Hiyo ingeng'olewa kwanza. Na
Sasa wangeishi wapi bro? Juu mtu let's say ametoka Nairobi kuja Nakuru kusoma, eh?
serikali iko na pesa bro. Hiyo pesa unatoa. Muungane, kama ni mbaya sana serikali imejua ghorofa ziko mingi. Wanaweka wakati wameweka watchman, wanaweka paka mpishi. Watoto wakitoka shule register iko na masaa ya kuingia shule. Ukichelewa inafaa uadhibiwe ama mzazi wako aitwe. Hiyo maneno ingetoka wapi?
Lakini kuna kitu yenye bro unaona huwezi stop. Unaona let's say kitu kama kulewa.
Ndio uwezi stop la kulewa.
Eh.
Nimekwambia inaanza pia na mzazi. Unajua unakuta mtoto amelewa, ameenda amepigana town ameshikwa. Ama ameenda kupigana na mtu. Haya, watoto wangapi wasichana wamepotea? Wewe umeenda kula pesa ya mbabas, amekwambia tuende, kumbe ni blood yako, ameambiwa na wale watu wake wa Freemason.
Wengi.
Mwambia kuna blood tunaona uko naye. Yeye anaenda na winda, anaambia msichana tuende rogota yenye unataka. Wanaingia supa na rogota kila kitu. Yes.
So unapata unaharibu kila kitu.
Yes. Yes.
Kuja.